Watumishi wa Mungu ni lazima tutengeneze makanisa, ndipo watu watajaa ndani ya kanisa.
Nimepita hapo kanisani jana, nikaona kanisa wanalofanyia ibada watu wakasema, nikasema hata kama mimi ni mwinjilisti nawaita watu waje kanisa.
Mkiwa makanisa kabaya, washiriki wataogopa kuja, maana anajua kwamba mtatoa michango mengi.
Wapo ambao hawawezi wakaingia kwenye kanisa hili.
Haleluya! Tujenge makanisa yawe mazuri.
Utafikiri mashine tunamchezea shetani. Hatuwezi kumwabudu Mungu kwa hali hiyo. Ukamwita mtu na heshima zake, ameacha uongozi kanisani, amekabidhi, alikuwa katikista, amekabidhi katikista, ametoka kwenye kanisa hilo, alafu aje kufanyia ibada hapo. Haiwezekani. Mimi ninavyoongea hivi nina uzoefu. Nimeingia kanisani mwaka 1990. Ninajua kazi tuliyoipiga. Chini ya miti tumesali, tumejenga makanisa. Nimepanda mlimani, piga mawe huko, naita washiriki, njoo msombe sasa, mawe yako tayari. Tumejenga makanisa mengi. Kuna kanisa moja lilikuwa namna hiyo. Siku moja tunafanya ibada.